Akili.
Hata kutumia makende, mimi sikuogopi.
Mimi kwa Nyakwar sijawahi hata kanyaga. Mahali nimekanyaga kwa Nyakwar ni kwa baa.
Tulienda kukunywa huko, ulienda ulikuwa umeshinda kuniita huko.
Umesikia? Kwa baa mimi naendaga.
Ulikuwa unaniita huko na unanitishia, unaniambia ati oh, niko na recording zako.
Umesikia? Na anajinunulia. Wewe unashinda ukitishia watu na friji imeandikwa Samir, kitanda imeandikwa Samir, nyumba imeandikwa Samir.
Mimi sikuogopi. Wacha iandikwe Samir. Samir si baba yako au mudinyi?
Wewe kitu uko naye peke yake ni hiyo mwili ndogo ambayo imekonda saa hii kama ng'onda mbwa.
Kwani wewe ni gay? Wewe kwani wewe ni gay? Mbona uko obsessed na sisi?
Wewe takataka.
Kwani wewe ni gay?
Anapenda mpumbavu mjinga kabisa.
Wewe uko obsessed na sisi. Kwani wewe ni gay?
Wewe ni malaya mwenye unajizungusha kwa kila mwanaume.
Pia wewe ni malaya mkubwa. Ungekuwa wewe si malaya ungekuwa na mwanamke hapo.
Uliachwa na Baba Talisha juu ya kunuka.
Haina shida, sikuwahi achana na Baba T.
Chris akakuacha juu ya kunuka.
Sikuwahi get Baba T.
MC Excel hata ulikuwa unataka kumvunjia ndoa akakuacha because ya kunuka.
Tuko sasa ni mimi na wewe. Tuko mimi na wewe.
Kwani utajua kuoga lini?
Wewe mwenyewe si ulikuja ukatusi Recho.
Utajua kuoga lini mwanamke?
Nikiwa kidogo ukaanza kutusi nani? Mimi sikuogopi na hiyo mboro fupi.
Unaibisha wanawake kwa hii internet.
Mimi sikuogopi. Wanawake wanangani naibisha.
Unaibisha wanawake.
Kuna sistangu hapa kwa TikTok.
Wewe unafaa kuwekwa kwa msitu ya wanyama.
Wewe mwenyewe unafaa ufungiwe makende, hiyo makende yako sinanuka.
Wewe ni mpumbavu, mjinga, mfupi, malaya mwenye hata OCS.
Enda uosha makende ukuje uniaddress. Sikuogopi. Wewe pia ni malaya.
By the way, wewe nikuulize, na wacha kuficha mtoto hata akiwa kiwete ni wako, sawa?
Mimi sikuogopi. Mtoto nitaficha as long as si makende yako iliproduce.
Wacha kuficha mtoto hata akiwa kiwete ni wako, sawa?
Nitaficha kila kitu. We, hata kama niko na hata si mmoja, mmoja ako children's home, mwingine babake alimchukua na saa hii niko na wawili huku kwa nyumba.
Wacha kuficha mtoto. Hawezi ficha mtoto, hawezi ficha mtoto juu ni kiwete asionekane, na wewe malaya unaonekana.
Unakulanga watoto, unakulanga watoto. Ndio nakuuliza Peter, do you eat kids?
Huwezi
Unakulanga watoto ndio nijue?
nani?
Unakulanga watoto?
Nimekwambia wacha kuficha watoto.
Ulikuwa unadhani nakuogopa mimi?
Mungu ndiye amekupatia huyo, na nimekuambia na usitoe mimba vile ulitoa ya ule msiji usitoe, na usitoe tena mimba vile ulitoa, usitoe vile ulitoa ile ulitoa ulisereni.
Tutapelekana hadi mwisho. Sikuogopi. Nikitoa ni ya babako. Kama babako amenidinya ndio sitatoa, lakini kama ni ya mwanaume wangu mimba nitatoa. Inakuhusu nini? Wacha kuwa obsessed.
Usiende tena ukaita daktari kutoka hapa Maria Stop kwa nyumba mpaka mtoto anatolewa na vijiko hivi.
Babako akinidinya ndio nitatoa, lakini kama ni mwanaume wangu nikisema nitatoa mimba nitatoa. Enda udinyane kwako pole. Wewe utamea ukijaza makende kwa suruali nitakuaddress.
Wewe utamea lini akili?
Jaza makende, mimi sikuogopi.
Unafurahisha mwanaume na mtoto wako anaumia umbwa tu.
Eh, anaumia wewe ndo babake. Wewe ndo babake.
Wewe unaficha mtoto kwa nini?
Wewe ndo unakulanga watoto.
Wewe client wa Maria Stop.
Wewe ndo babake.
Unaficha, utatoa mimba zote mpaka nina hii ndio ya mwisho na naomba Mungu asikupee ingine.
Wewe ndo babake. Nitawaficha wote. Hata nikizaa mwingine na mwingine sitakuletea hapa ndio umroge.
Wewe Hannah Benta, wacha kudanganya watu.
Wewe sikuogopi.
Wewe ni malaya tu, a cheap malaya.
Ulikuwa dhani nashuka juu nakuogopa. Pia wewe ni malaya mkubwa.
Wewe ni cheap malaya, mpumbavu.
Wewe ni malaya mkubwa sana. Enda uoshe makende, mimi sikuogopi.
Tena mtu ananunuliwa na vyombo, anapenda unanitishia na unanunuliwa na fridge, unanitishia na unanunuliwa na meko.
Sikuogopi. Eh, wewe mwenyewe umenunua nini kwa nyumba umewekwa? Wewe si ulikuwa umewekwa hadi na kina nani wanaitwa aje Roch.
Unasema uko na akili.
Ulikuwa umewekwa na wanawake. Si ulikuwa umewekwa na kina Roch.
Wanawake wengine, mimi sina shida.
Ulikuwa unakulia wanawake ndio kina Roch. Shida yako ni nini?
Angalia hao wanawake unataja, wako na pesa za uko na nini?
Siogopi wewe uko na pesa kwa ulikuwa amekuweka.
Wewe uko na nini wewe fala?
Shida yako ni shughulika na maisha yangu.
Uko na nini? Unatembea na chupi moja ambayo unatembea naye mwezi mzima mpaka inakuwa black inatoboka katikati umbwa hii.
Shughulika na maisha yako. Tuoneshe hata M-Pesa. Juzi ulikuwa unaniomba pesa live. Ulikuwa unaniomba pesa live, ananipea 8K, ananipea 10K.
Mimi sina shida.
Alafu tunasumbuana kukuitisha.
Sina shida. Wacha nikwambie.
Mbona ulikuwa unanikopa pesa?
Mimi umesema live. Live I do everything.
Mimi sikuogopi.
Umesikia? Na nimekwambia wacha kujifanya mjinga.
Mimi nadhani unaongeanga na kunyamazia. Tutakanyangana nalo.
Umesikia? Wacha ukanyanga, unakanyanga nani kiwete wewe?
Sikuogopi Peter. Wewe unadhani nakuogopa?
Unakanyanga nani? Kiwete wa akili.
Wewe sikuogopi.
Wewe ni kiwete wa akili Hannah Benta.
Unaongea too much. Wadhani tumekunyamazia, sisi ni wajinga.
Mea akili, enda lea mtoto.
Kwenda huko umee mboro na ujaze mboro kwa suruali na uko obsessed na sisi.
Mungu ndiye alikupea, Mungu ndiye alikupea mtoto, hata akue kilema, akue kiwete ni wako.
Kwenda huko unakulanga watoto. Unataka ndio watoto hapa juu unakulanga watoto umbwa wewe, ghasia wewe.
Umesikia Mrs. Kaswende? Mpaka unasambaratisha Kaswende Nairobi yote.
Ulikuwa dhani nakuogopa? Eh, na nitasambazia hadi babako.
Unataka kutuharibia hii Nairobi yote na Kaswende.
Nitaletea hadi babako. Babako nitamletea hiyo kaswende.
Anapenda hii ni mara ya tatu unatibiwa Kaswende.
Ndio aletee bibi yako adinyane vizuri na babako.
Siku nyingine ulitibiwa na rafiki yako mwanaume wiki mzima kwa nyumba kwa sababu ya kunuka tu bado.
Sikuogopi. Nitadinywa vizuri, kuma ni yangu.
Anapenda itaenda ifunguke ikae kama ya ng'ombe ikizaa.
Kuma nitapeana vile nataka.
Madam Kaswende, si utazunguka sana hii dunia uchoke.
Kuma venye nataka nitapeana. Kuma ni yangu. Nikisema nitapeana bure, nitapeana bure.
Anapenda siuende ulie siuende ulee mtoto, siuende ulee mtoto tu utulie.
Siendi na usinistress. Wenda kwanza uweke meno straight. Nitamlea kama ni babako alinidinya akanipea mimba, haya basi.
Umesikia? Wache kusema mambo ya.